Kama ambavyo nimeendelea kukuambia, habari imepandiwa ndege na bado tuko Dubai, na moja ya watu ambao wamebahatika kuja na Air Tanzania kwa ajili ya kuhamasisha safari za ATCL, kwa ajili ya kuhamasisha utalii kutokea hapa Dubai kuja Tanzania ni Peter Msechu, na ameambatana na mke wake, na ameniambia hii ni mara yake ya pili kuja Dubai. Mara ya kwanza alikuja kwenye honeymoon ya kwake alivyooa, lakini hii ni mara ya pili, kwa hiyo ni kama anakumbushia. Moja ya swali ambayo nimemuuliza ni kuhusiana inakuwaje yeye pale ambapo inatokea kiongozi amefariki, na yeye waga anapenda kutunga nyimbo za maombolezo, alafu ni usiku, mke wake awaga anachukua reaction ya aina gani pale ambapo inatokea anamwaga, anamwambia sasa naenda studio, kuna kiongozi amefariki, lakini mkewe pia amefunguka kuhusiana na hilo.
Nafikiri imekuwa kwangu ni fursa ya kipekee sana. Tuko wasanii wengi sana wakubwa Tanzania wanafanya kazi kubwa, lakini mimi kuonekana ni miongoni mwa wasanii naweza kuja kuwa kama influencer na kuwa balozi wa kuhamasisha hii safari ya Tanzania kutoka Tanzania kuja Dubai, kwangu imekuwa kitu cha kipekee sana. Na kwa upekee ule ule niliona ni lazima niambatane na mke wangu Mama Lolo ili tuone ile flavor kweli ya ATC karibu nyumbani. Hatari sana.
Na umeona jinsi mazingira yalivyo hapa Dubai. Wewe ni mara yako ngapi kuja Dubai?
Hii ni malango, of course mimi na mke wangu ni mara yetu ya pili kuja. Tulikuja baada ya anniversary ya ndoa yetu mwaka 2000 na ilikuwa ni honeymoon baada ya ndoa. Huu ni mwaka wetu wa pili. Kwa hiyo niliona lazima nije tujikumbushe. Huwezi jua, anaweza kashangaa katokea mtoto mwingine huko. Mtoto mwingine.
Kitu gani cha tofauti ambacho umekiona katika safari hii na zingine ambazo umefanya?
Kwa kweli watu huko wamestaarabika sana. Yaani watu, kila mtu yuko busy na kazi yake, kila mtu anafanya kazi yake, na kila mtu anapewa jukumu lolote lile. Yuko punctual, mazingira ni mazuri, kumetulia. Unapotembea kwenye hizi nchi ndio unajifunza vitu vizuri zaidi vya kufungua akili. Ndio.
Mama Lolo, mambo?
Safi.
Hongera pia, naona leo mmekumbushia honeymoon.
Eh, ni kweli. Asante.
Kitu gani cha tofauti ambacho umekiona tofauti na last time ulivyokuja?
Kwa kweli naona labda mazingira, unajua ilikuwa muda kidogo ya kuna vitu baadhi vimebadilika ambavyo siwezi nika conclude kwamba ni nini na nini, lakini naona tu kuna utofauti kwenye mazingira. Yeah.
Umemsikia Doto hapa anasema changamka, mmeo kazi yake ni kupiga kelele. Unajisikiaje watu wakiwa wanasemaga Peter Msechu kazi yake anasubiria viongozi tu wafariki ndo apate kula? Hivi yale maneno ukisikia huwaga unachukuliaje?
Unajua maneno ya watu saa ingine ukisema uyachukulie kwa ukubwa kama vile wanavyoyamaanisha yatakufanya tu uumie. Kwa hiyo sisi tumeshazoea hayo maneno wanayoongea watu, sisi tumeshazoea, kwa hiyo tunayachukulia tu kawaida.
Misiba mingi inatokeaga usiku. Naomba unihadisie msiba ukitangazwa, moment ya Msechu inakuwaje? Huwaga inakuwaje muda huo?
Of course msiba ukitangazwa kama vile ambavyo mnajua, baada ya muda kidogo huwa mnasikia tayari ameshatoa wimbo. Msiba ukitokea huwa anaenda studio, anafanya kazi yake, anatoa wimbo. Of course akienda studio hadi huwa hatumii muda mrefu sana. Ni kitendo cha dakika ya 10, 20, 30 anakuwa amemaliza. Kwa hiyo anatoa wimbo wake, ukitoka ndo kama hivyo watu wanaanza kusema oh, ulikuwepo, ulikuwepo, lakini sio hivyo.
Wanawake wana tabia moja. Kama kuna kitu unakipenda sana kukifanya, ukiwa unakifanya hata kama ni kizuri au kibaya, anaweza akaamua tu kuambia, na wewe sasa nishakuchoka. Haijatokeaga msiba umetokea usiku, afu unaamka unaambia mama naenda studio akamind.
Mara kibao. Yaani Baba Lolo, this is too much. Sasa hivi tulia sasa, usiimbe tena, usiimbe tena, usifanye nini. This is too much. Lakini mwisho wa siku anaona simu zinakuwa nyingi, watu wanahitaji, wanahitaji. Na kuna siku moja tulikuwa tunakula, ikatokea msiba mmoja, sasa sema na nani. Nikamwambia sasa inabidi niende studio kwa sababu hapa hii mida ya foleni, kitakachonichelewesha ni foleni. Akamwambia hamna, hamna, na wewe wimbo utakaoimba hautogusa. Nilivyoleta nyumbani, nilivyomplaya, alikuwa kwanza kulia huyo. Unaona hivi, lakini analiaga nyimbo zangu huyo.
Nashukuru sana kabisa.
Asante na shukrani sana.
Okay, endelea kuenjoy.
Asante sana.